Kitu kinachoendelea hapa ni round table meeting ambayo imewakutanisha wadau mbalimbali kutoka kwenye taasisi zisizo za kiserikali, tukimaanisha NGOs, lakini pamoja na vijana mbalimbali ambao ni machampion wa vijana wanaofanya shughuli zao karibu kabisa na vijana na vijana Tanzania kote. Na mada yetu kubwa ambayo imetukutanisha hapa ni nafasi ya asasi zisizo za kiserikali kwa maana ya NGO katika uundwaji wa Baraza la Vijana la Tanzania Bara. Tunajua wenzetu wa Zanzibar tayari wanalo, lakini sisi la kwetu hapa ndio liko kwenye process. Kwa hiyo katika uundwaji wa Baraza la Vijana, asasi zisizo za kiraia ni mchango gani wanao katika kufanikisha uundwaji huo? Lakini pia tukaenda mbali zaidi tukajadili baada ya ufanikishwaji wa kuundwa Baraza la Vijana, asasi zisizo za kiserikali ni mchango gani watakuwa nao katika kufanya kazi pamoja na baraza la vijana. Na round table hii imeandaliwa na Sisi Tanzania, ambayo ni forum ya vijana yenye lengo la kuwakutanisha vijana bila kujali itikadi zao za kisiasa, bila kujali tofauti zao za kiuchumi, tofauti zao za kielimu. Lakini kumekuwa kuna uhitaji wa kuwa na forum ya kuwakutanisha vijana kujadili ajenda za vijana. Kama hapa tumekutana, kila mtu ametoka kwenye taasisi yake, si ndio? Kila mtu ametoka kwenye taasisi yake. Kwenye taasisi zetu kuna vitu vyetu specific ambavyo sisi kama taasisi tunadili navyo, si ndio? Lakini tofauti na vile vitu, labda kama tuna dada yetu pale anayedili na wanawake, tuna ndugu zetu pale wanaodili na watoto yatima, si ndio? Lakini mwisho wa siku wote ni vijana. Tukiwa kwenye taasisi zetu tunakuwa tuna vision zetu na tuna mission zetu namna gani ya kutekeleza hiyo. Tunakuwa tuna ajenda za vijana ambazo zinatuhitaji tutoke kwenye hizi malengo yetu ya kitaasisi, tujadili sasa zile ajenda za vijana, tunakutana wapi. Kwa hiyo ndio ilikuwa motive kubwa sana ya Sisi Tanzania kuitisha kikao hiki. Tukasema tuitishe vijana wote wanaotoka kwenye asasi zisizo za kiserikali na ambazo ndio vijana wanaofanya kazi na vijana, tuje tujadili juu ya namna gani wana nafasi kwenye uundwaji wa Baraza la Vijana la Tanzania. Na tumekuwa na mjadala bora sana unaoendelea, watu wamekuwa wakitoa mawazo yao, na mjadala huu tuna ndugu zetu na ambao tayari wameshafika ukumbini tunao, lakini pia tuna ndugu zetu ambao wanatufuatilia kupitia Zoom meeting, na tumekuwa tukijadili kwa pamoja kwa sababu kuna ukuaji wa teknolojia na kama vijana ni watumiaji wazuri sana wa kiteknolojia. Kwa hiyo ingekuwa jambo la ajabu sana kama mtu mawazo mazuri ya dada Youth Champion aliyokuwepo Arusha tungeyakosa kwa sababu tu tumeshindwa kuitumia vizuri teknolojia. Vijana sisi ndio nguvu kazi na sisi ndio wa kuleta mageuzi tunaoyataka. Ile Tanzania ambayo sisi tunaitaka iko mikononi kwetu kuitengeneza. Ile Tanzania ambayo sisi hatuitaki iko mikononi kwetu pia, tunaweza tukaifanya iwe Tanzania ambayo hatuitaki au iwe Tanzania ambayo tunaitaka. Lakini natumaini kwa mijadala hii ambayo tumekuwa tukiufanya hapa na mingine ambayo tutaendelea kushirikiana, tutaenda kuijenga Tanzania iliyoko imara na ambayo itakuwa na vijana walio imara kwa maslahi ya vijana wote. Kwa sababu sisi tupo vijana sasa hivi, lakini kuna wadogo zetu ambao wanakuja, wao ni vijana wa kesho. Sisi tukikaa hapa tukacheza cheza bila kufanya mambo ya msingi kwa kipindi chetu, wao watakuja watasema kuna kaka zetu, kuna dada zetu walitutangulia, hakuna mambo ya msingi walioyafanya, sisi tunaanza kuyafanya upya. Kwa hiyo tutakuwa tumeitengeneza Tanzania ya kesho tofauti kabisa na vile sisi tulivyokuwa tunataka kutengenezewa kuwa. Kwa hiyo tunaendelea na mjadala hapa, na mjadala umekuwa ni wa manufaa sana. Kwa hiyo kwa briefing hiyo ndogo, ningeomba tuendelee na mjadala wetu ambao tulikuwa tuna kaka kule.
Habarini za saizi, tunasubiri chakula. Okay, kwa majina naitwa Zainab Yasin, kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, ni mwakilishi kutoka YUNA na nimekuja hapa kutoa mchango wangu, nadhani ni mmoja tu.
Itakuwa hivyo. Naungana na wenzangu ambao kuna kaka hapa alikuja akawa ameongelea kuhusu influence, lakini pia niongezee kwa kusema scope of operation ya hizi taasisi ambazo sisi tupo. Tumekutana hapa sisi kuwa kama wawakilishi wa hizi taasisi na kwenda kuwa wazungumzaji kwenye vikao ambavyo vitakuwa vinafanyika kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama watu ambao tupo hapa kurudisha feedback kwa taasisi zetu, kuongeza scope of operation kwenye wilaya mbalimbali. Labda niongee kidogo, labda ningekuwa kama mbunge ambaye nawakilisha jimbo langu, lakini sio jimbo la Yuna, ila jimbo ambalo nimetokea mimi, ambako nimezaliwa. Kule kwetu hakuna taasisi za vijana kama hizi ambazo zinapatikana mjini. Ukienda nyumbani kwetu utakuta taasisi kama za ukimwi, taasisi za lishe, taasisi za yani zile za watu maalum haswa, lakini taasisi za vijana hazipo kabisa, na unaweza kukuta kabisa vijana they are not aware kwa hizi taasisi kama zipo na zina exist. Sasa kwa nini tuongeze scope of operation? Ni kwa sababu sisi tunakuwa kama sauti kwa hao vijana. Tumesema kwamba tuna baraza la vijana taifa linaenda kuundwa, lakini wanafikiwaje ikiwa kama kuna kijana ambaye mimi nilikotokea yeye hajui kama lipo? Mfano, kuna Sisi Tanzania Dodoma mjini, lakini kijana wa Bahi hajui kama kuna Sisi Tanzania ambayo yuko Dodoma mjini ina operate. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa wengi wamesema kwamba kuongeza area of influence, so kama mimi ninavyosema scope of operation. Sasa tunaenda kufanya vipi kazi? Ni kupitia afisa vijana au afisa maendeleo. Kwa sisi kule hasa hasa wa kuwafikia hasa ni maafisa maendeleo ndo ambao wanafanya kazi, na ni katika pendekezo tu kwamba hata hao maafisa vijana ilikuwa inapendeza zaidi awe ni kijana ambaye anajua kabisa yeye ile morali au ari ya changamoto ambazo vijana au kijana anazipitia, ili na yeye aweze kuwafikia vizuri. Utakuta maafisa maendeleo wengine au maafisa vijana, not nisiongelee afisa vijana, labda afisa maendeleo wa kijiji. Utakuta afisa maendeleo wa kijiji ni mzee mzee kabisa ambaye hajui changamoto ya kijana anayoipitia inakuwaje, na kama anaijua ni ya mtoto wake peke yake, lakini sio ya vijana wa kijiji kizima. Mfano, naongelea kijiji sana kwa sababu nimesema naongea kama mbunge wa nilikotoka. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya kazi vizuri na maafisa vijana wa wilaya na maafisa maendeleo wa kata au vijiji. Wao watakuwa wana details nyingi sana. Sisi kama sisi organization tunasema operation inakuwa ni ndogo kwa sababu hakuna fund. Sasa tunaenda kuongea na au tunaenda kufanya kazi na maafisa vijana ni kwa sababu wao wanajua kuna lile gawio la linalokuwa halmashauri la 10% ambapo vijana wana 4% ya gawio hilo. Sasa kama hatuna fund, basi sisi tuwe kama ni sauti, lakini tuhakikishe kuwa tuna wale vijana ambao tunafanya nao kazi wanapata hilo gawio la halmashauri. Ni hivyo tu nadhani. Asanteni sana.
Analotoka. Nadhani amegusia kitu cha kuongeza scope of operation, si ndio? Na mimi ningeirudisha kidogo kwenye hii ajenda yetu. Tuna ajenda ya baraza la vijana, si ndio? Leo tumekutana hapa, hiyo ndio ajenda. Lakini kwa pointi aliyozungumzia dada Zainab hapo, ni kweli hii ajenda ya baraza la vijana imekuwa ni ajenda ya vijana wengi wa mjini. Je, vijana wengi wa vijijini wanawaza kuhusiana na baraza la vijana? Wanalijua? Hawalijui. Lakini watu ambao wana access ya kufika huko tofauti na hao maafisa maendeleo na ambao wapo huko vijijini tuliowazungumzia, ni sisi watu tunaofanya kazi kwenye asasi zisizo za kiserikali na ambao tunashuka sana. Watu tunaodili nao sisi ni watu wa level ya chini kabisa. Tunaichukuaje hiyo role ya sisi kuwafikishia hizo taarifa? Kwa sababu mwisho wa siku alizungumzia pia kaka yetu Novatus kwamba tuwaelimishe kwa sababu wale ni watu wetu. Yaani tukienda kuwaelimisha kuhusiana na baraza la vijana, tunaelimisha kwa sababu ni vijana wa Tanzania, lakini tunaelimisha kwa sababu ni vijana wetu na ambao wanahitaji wapate information hizi muhimu zinazohusiana na wao Vijana, ili na sisi tunaofanya kazi kwenye hizi asasi zisizo za kiserikali tufanye kazi na vijana ambao wako well informed kuhusiana na masuala yanayohusiana na vijana, si ndio? Kwa hiyo ningeomba hili pia tuli note down. Nadhani mwishoni tukiwa tuna finalize lazima tuondoke na maazimio kwamba sisi kama sisi tulivyokutana leo ya hii ajenda yetu tumeazimia nini juu ya hiki, tumeazimia nini juu ya hiki, na kipi kinatakiwa kifanyiwe kazi na impact yake ionekane, ili mwisho wa siku isije tukawa tumepoteza muda wa kutosha kukutana hapa kukaa tu kupiga soga nyingi. Lazima sisi tukubaliane kuwa tunataka kufanya vitu ambavyo tunahakikisha vinaleta matokeo. Tulisema akitoka dada pale anakuja kaka hapa, then tunakuja kwa kaka pale nyuma huko, eh? Sawa. Akitoka kaka hapo aliovaa barakoa tutakuja pale, then tutakuja kwa brother aliyevaa suti hapa.
Mimi nashukuru kwa kupata nafasi tena. Nadhani swala kubwa sana aliokuwa alizungumzia dada juu ya kufikia watoto wa vijijini ndilo swala ambalo nilikuwa pia nitaka nizungumzie. Kujivua nafasi niliyopata ya uelimu. Najua hapa wote tumepata elimu, tumeelimika, si ndio?
Samahani, tujitambulishe tena halafu tuendelee.
Kwa jina naitwa Jonas Marco, ni kutokea shirika la New Chapter for Health Information. Sasa hoja yangu ilikuwa ikimuunga mkono dada juu ya watu wa vijijini, lakini tukiacha kuwafikiria wao tu, kuna wale watu ambao wanaishi pia mjini, hasa hasa vijana, lakini hawajapata nafasi ya elimu. Sasa nikijivua uelimu wangu ambao leo hii umenifikisha hapa kulijua baraza la vijana, kuna mtu ambaye hajapata nafasi ya kuelimika, kwa hiyo hadi leo halijui, hajapata hata hii kwa sababu hajapata nafasi ya kuelimika, hajapata channel ya kuja kulijua nini baraza la vijana. Sasa nikawa nauliza, ni nani wa kwenda kumuelezea kule chini? Yaani mtu ambaye hajasoma kabisa na hana nafasi ya kuingia humu kwa sababu hajasoma. Je, anawezaje kupata elimu ya juu ya baraza la vijana kabla halijatengenezwa? Kwa mimi nikawa nina mawazo kwamba either tutumie pesa zetu, kwa sababu tutumie pesa zetu kama mashirika, tukawafate wale vijana ambao hawajapata nafasi ya elimu mtaani, labda boda boda vijana, umeona, tuwaelimishe juu ya baraza la nini la vijana. Au serikali. Sasa hapa ni maoni kwamba serikali itenge fungu fulani la fedha ambalo litaleta kwenye mashirika, alafu mashirika haya ndio yataenda kutoa elimu huku chini kwa vijana ambao hawajapata nafasi ya kufanyaje, ya kusoma, kwa sababu tunapata advantage sisi tu ambao either tuna mashirika au wasomi tunapata kulielewa baraza la vijana, lakini wale watu sasa wa chini wale.
Samahani kidogo. Ndugu yetu mjumbe na ambaye uko Zoom, tunaomba kidogo mswitch mute mic zenu ili sauti zisiingiliane kidogo tafadhali. Tuendelee.
Kwa hiyo wazo langu ni kwamba serikali either itenge fungu la fedha la kwenda kuwaelimisha wale vijana kabisa ambao hawajapata nafasi ya elimu, ambao leo wingi wakalisha humu ndani, wapate kulijua baraza la vijana kabla hata halijatengenezwa. Au sisi wanashirika tujitoe pesa zetu mifukoni mwetu tukawafate wale vijana wa vijijini, tuwaelimishe kwamba baraza la vijana litaundwa hivi na hivi na hivi. Tuwafate mabodaboda vijana tuwaelimishe baraza la vijana vitaundwa hivi na hivi na hivi, wajasiriamali wa vijana tuwaelimishe pia kwamba baraza la vijana litaundwa hivi na hivi, kuliko kufanyaje kufaidika sisi wenyewe ambao ni wa mashirika au ambao tumeelimika kulijua hili baraza la vijana, lakini wale watu ambao wa chini kabisa hawapati nafasi hiyo. Kwa rai yangu au wazo langu ilikuwa ni kwamba either pesa itengwe either na sisi mashirika wenyewe au itoke serikalini iletwe kwetu, twende tukawaelimishe au vijana wa vijijini au vijana ambao wapo humu mjini lakini hawajaelimika wala kupata nafasi ya kufanyaje ya kulijua baraza la vijana kabla halijatengenezwa. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka na mtu?
Nimekuelewa.
Okay, nashukuru.
Hilo tu.
Natokea kwenye NGO ya YTO. Nashukuru kupata fursa hii pia ya kutoa mchango wangu kidogo kuhusu swala la uundaji wa baraza la vijana. Kuna vitu muhimu baadhi ambazo nimeweza kuvinoti kidogo. Kitu kikubwa na cha msingi cha kwanza ambacho nimeona ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni kwamba elimu. Niungane na waliopita wachangiaji waliolenga swala la elimu. Tunatakiwa pia tutoe elimu kuhusu hili baraza la vijana, kwa maana kazi ya baraza la vijana ni nini. Lakini pia sisi kama NGO kwa ambao tumeshaweza kupata elimu kujua kidogo, tuongeze ujuzi ambao tunaweza tukatengeneza timu ambayo inakwenda kusaidia wale vijana kuweza kulijua baraza lenyewe la vijana linakuwaje, litakuwa linafanya nini na nini na nini. Kwa sababu unapozungumzia kwenye baraza la vijana, tunaona kama kuna vipengele ambavyo let's say tunaweza tukasema kwamba tunaenda kuwajenga vijana kujua utaifa wao, lakini pia inaweza kuwajengea vijana uwezo wa kuwa wazalishaji. Lakini pia kuna kipengele cha kuwakilisha maslahi yao kama vijana. Lakini pia kitakuwa ni chombo cha kuendesha semina au workshop mbalimbali kuhusu vijana. Lakini pia kuwakaribisha vijana wote katika vyombo vya maamuzi. Lakini pia chenyewe kitakuwa ni kama chombo cha kupika au kuandaa vijana kimaadili, ili waweze kushika labda nyadhifa mbalimbali kwenye nchi na kadhalika. Lakini pia tujue kwamba baraza la vijana lenyewe litakuwa ndio msimamizi mkuu katika utekelezaji wa sera za vijana. Kwa hiyo mambo kama haya tukiyajua sisi kama wana NGO ambao tumekutana mahali hapa, inaweza ikawa imetusaidia kwenda kuwasaidia wale vijana ambao tunakutana nao. Tumekutana hapa, kuna watu ambao wanakutana na wanavyuo, kuna wanaokutana na wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa A level pamoja na O level wote pamoja, lakini vyuoni, na kuna wale wa mtaani. Kwa hiyo sisi kama NGO ndio tunaenda kukutana nao wale. Sisi ndio tunadili na vijana. Baada ya kuwa sisi tumeelewa vizuri baraza la vijana na kazi zake, hivyo tuende kuwasaidia wale, kwa sababu lengo sio kwamba sisi kwenda kukaa na kusema tugombee nyadhifa mbalimbali tuje tuwaongoze kupitia hili baraza la vijana ambalo wao vijana hawana utayari, hawalijui. Kwa sababu kuna yule mtu mwingine ambaye yeye ni bodaboda kama mlivyosema, lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye yuko kijijini huko kwake hata network ni tatizo. Instagram hizi hazijui, WhatsApp hizi hazisikii kabisa. Simu yenyewe ya kwake mpaka apande kwenye mti ndio apate network. Je, yule mtu analijua baraza la vijana? Yule mtu yuko tayari kujiunga kwenye baraza la vijana? Au yeye akiamka asubuhi akipata mkate wake inakuwa imeisha? Akiamka asubuhi akafanya mambo yake ya msingi anayoyaona yeye haya ni ya msingi, atakuwa amemaliza. Kwa hiyo sisi kama vijana, sisi kama wana NGO tuliopata elimu kuhusu baraza la vijana, tutengeneze pia, nadhani timu inaweza ikawa ni vizuri zaidi, ambayo itaenda kuwasaidia wale vijana wenzetu ambao hawana elimu kuhusu baraza la vijana, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu kuna umuhimu wa majadiliano ya kitaifa kuhusu vijana. Tukiangalia unapoweza kusema kwamba ukishiriki, kwa sababu unaposhiriki utaenda kukutana na viongozi waunda sera, lakini pia itakusaidia kwenye masuala ya mabadiliko. Lakini pia utakaposikiliza, kwenye kusikiliza kunaleta mshikamano na kuchukua hatua katika jamii. Lakini pia nimalizie kwa kusema sisi kama vijana ni juhudi zetu ni muhimu kuhakikisha ili baraza linasimama na linaweza kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa. Asanteni sana.
No. Okay. Kwa majina naitwa Castor Majaliwa, ni program supervisor wa SIS Tanzania. Kwa leo kikubwa ambacho kwa kinafanyika hapa ndani ni kukutana kwa SIS Tanzania na mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali kujadili masuala mbalimbali, lakini mada kubwa iliyokuwepo ni namna gani haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanahusika au yanaweza kusaidia katika uundwaji wa baraza la vijana yanawezaje kushiriki kuwaleta vijana pamoja katika kulifanikisha hili zoezi ambalo mchakato wake ulishaanza tangu kitambo, tukizingatia kwamba sheria ya Baraza la Vijana Tanzania Bara ilishatengenezwa tangu 2015 na ikapitishwa 2017 pale bungeni. So Sisi Tanzania ni platform au ni jukwaa ambalo limekuja kwa ajili ya kuwakutanisha vijana wote nchini bila kujali itikadi zao za kisiasa, kidini, kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo ni vijana ambao wamejiorganize wao wenyewe, tukaja na hii idea ni wapi vijana tunaweza kukutana kwa ajili ya kuzungumza masuala yetu, ni wapi ambao tunaweza tukakutana kwa ajili ya kuzungumza changamoto zetu kama vijana na kuzitafutia solution. Kwa hiyo moja ya majukumu yetu kuyafanya ni uandaaji wa hii midahalo. Tumeamua kuwakutanisha wadau wote ambao wanahusikana na vijana, ni vijana wenzetu ambao waliopo kwenye hizi NGOs au kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambao wanafanya kazi na vijana. Kwa hiyo kinachoendelea ndani ni huu mdahalo ambao ulikuwa unaendelea kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza tukahusika moja kwa moja katika uundwaji wa hili baraza la vijana.
Taasisi na taasisi kukutana pamoja na kuweka mstari ambao umekuwa umenyoka imekuwa ni ngumu sana, mara nyingi iko hivyo. Nyinyi Sisi Tanzania Youth Organization imetumia njia gani ili kuweza kuwavuta wengine ambao wapo katika taasisi na kuwaweka pamoja na kuenda katika mlango mmoja?
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwamba taasisi nyingi zimevutika na sisi baada ya kuona ni jambo la vijana. Na obviously tuliangalia ni namna gani tunaweza tukakutana na hawa watu. Haikuwa ngumu kwa sababu tuliwaomba kujoin na wao wenyewe walilizia moja kwa moja. Hakuna mtu ambaye, hakuna shirika ambalo lilileta ugumu katika kuungana na sisi kwenye kujadili hili swala. Na nadhani kitu kikubwa ambacho tumefanikiwa na kitu cha kujivunia ni kwamba waliona ni vijana ambao wana mwelekeo sahihi kwa taifa, ni vijana ambao wameungana kwa ajili ya kuyasemea ya wengine pia. Kwa haikuwa ngumu kwao kuja kutoa ushirikiano wao, kukaa kwa pamoja kuweza kulijadili hili swala, na hicho ndicho kitu kikubwa ambacho tunaweza kusema tunajivunia kwamba walivutiwa ni vijana na sio vinginevyo pia.
Tungependa kufahamu pia mikakati mizito ya hii organization ya Sisi Tanzania.
Mikakati ya Sisi Tanzania, kwanza kabisa Sisi Tanzania inalenga kuwaleta vijana pamoja. Tunalenga kuwaleta vijana pamoja waweze kuitumia Sisi Tanzania kama sehemu ambayo tunaweza kukaa tukajadili masuala yetu, tukajadili fursa tulizonazo, tukajadili changamoto tunazokumbana nazo, lakini pia ni kuweza kuwashika mkono wale ambao tunaamini tuna uwezo huo wa kusema wamekumbana na changamoto sehemu, sisi kama jukwaa tunaweza kuwaita na kukaa sehemu moja tukajadili, then tukaona ni wapi tunaweza kuanzia kulitafutia utatuzi jambo hilo na kuweza kufikisha dhumuni au lengo la vijana wote kwa pamoja katika kuondokana na hizi changamoto tunazokumbana nazo. Ukiangalia soko la ajira kidogo limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaangalia ni njia gani tunaweza kuwakutanisha vijana na wadau wengine kwa ajili ya kutatua hizi changamoto walizonazo.
Kumekuwa na ambaye anawashika mkono kuwaongoza, pita hapa pita hapa, au ni nyinyi wenyewe vijana mmeamua kujiorganize na kujiongoza wenyewe?
Sisi Tanzania bado, na nadhani mtu akija kusema tushike mkono tutashukuru, lakini Sisi Tanzania bado ni vijana ambao tumeamua kujiorganize sisi wenyewe, ni vijana ambao wanapambana kwa kile kidogo walichonacho kwa ajili ya wengine pia. Kwa hiyo hatuna mtu anayetushika mkono, lakini tumesimama kama vijana kwa ajili ya kuwasemea vijana wenzetu na kuwashika mkono pale ambapo tunaona tuna nafasi hiyo katika jamii.
La mwisho kwa kumalizia, kwa vijana wengi wamekuwa wakikaa wakilalamika wana ajira wana nini, lakini vijana kama nyinyi ambao umeonyesha mfano, mmejiunga pamoja na kuendeleza harakati, vipi kwa wale ambao wako mtaani hawana pa kuanzia na huenda wamekata tamaa?
Wito wetu kwa vijana ambao wapo mtaani na wamekata tamaa, la kwanza wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Moja ya sehemu ambayo tumeamua sisi iwe ni kuwafikia pia wao ambao wanaonyesha kukata tamaa kwa ajili ya kuwaambia no, kuna kitu baada ya hapo, kwamba tuna uwezo wa kutambua fursa zilizopo mbele yetu. Tusichague kazi wala tusilalamike sana kwamba labda hatuna ajira au hatuna nini, lakini kuna nyenzo, kuna fursa nyingi katika jamii ambazo tunatakiwa tuzitambue, na fursa inayokuja mbele yako jitahidi kuikumbatia na kuweza kuifanyia kila ambacho. Usikate tamaa unapofeli, kufeli ni kufanikiwa. Unapofeli katika jambo lililokuwa umelianzisha, amka, endelea, amka, endelea. Mwisho wa siku tutafika malengo ya pale ambapo sisi wenyewe tunapatarajia kama vijana.
La kuongeza mimi nimalize. Mtu akitaka kujiunga.
Kwa mtu ambaye atatamani kuungana nasi sisi Tanzania, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Sisi Tanzania, kwa maana ya Instagram, Twitter, Facebook, pia YouTube channel yetu. Lakini pia ana uwezo wa kutupata direct kupitia namba zetu za simu za mkononi ambazo zinapatikana pia kwenye hizo hizo platform zetu endapo ataamua kutufuatilia. Kwa hiyo atutafute kwenye hiyo mitandao ya kijamii kwa Sisi Tanzania, atatupata na mwisho wa siku atapata maelekezo yote jinsi gani tunaweza kufanya naye chochote kile ambacho anakihitaji.